Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye masomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo, ikiwa leo ni Ijumaa Oktoba 13, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema mahujaji Zanzibar waomba serikali wasaidie dola. Lakini TMDA polisi wanasa dawa vipodozi hatari zilizofichwa madukani. Hiyo ni habari kuu inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini RC aipa dati wiki mbili mabasi 70 yarudi barabarani. RC aipa dati wiki mbili mabasi 70 yarudi barabarani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kashfa nzito TRA. Hilo ni gazeti la Nipashe linaandika kashfa nzito TRA. Mfanyabiashara adai ina mfumo wa kuchipusha makusanyo aliana kutozwa milioni 960 yenyewe yajibu. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili. Kashfa nzito TRA. Mfanyabiashara kutozwa milioni 960. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kicheko uzalishaji wa dawa nchini bei kuwa mteremko. Kicheko uzalishaji wa dawa nchini bei kuwa mteremko. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Stars yaelekea Saudi Arabia kuivaa Sudani. Simba hatua angushi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema kwenye afya, fahamu mimba zisizokuwa na mtoto ndani. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi, fahamu mimba zisizokuwa na mtoto ndani. Wanafunzi wa vyuo kutumia namba ya NIDA kwa matibabu. Wanafunzi wa vyuo kutumia namba ya NIDA kwa matibabu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini wataka UDART ipate mshindani. Wadau wataka UDART ipate mshindani. Lakini bado kuna habari inayosema matunda ya ziara ya Samia nchini India. Mawaziri waeleza undani wa mikataba iliyosainiwa na faida zake kwa nchi. Viwanda 200 vikiwemo vya dawa vyatajwa. Hospitali na marazi, hospitali na mradi wa maji umwagiliaji kusambaa mikoa 8. Wakulima mbaazi wapewa matumaini. Hiyo ni ziara ya Rais Samia nchini India yatoa matunda. Lakini kilio gharama uzalishaji korosho. Kilio gharama uzalishaji korosho. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Nitaifumua wizara ya mambo ya nje. Huyo ni Rais Samia asema nitaifumua wizara ya mambo ya nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele, gazeti hili la michezo linaanza na habari inayosema Kibu Chama wa mtibua kocha Ang'aka ahoji wa Arabu wamewezaje. Lakini Konkoni apewa mechi Yanga. Konkoni apewa mechi Yanga. Gamondi atoa msimamo wake. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania yapewa Nigeria, Okocha ataka uraia pacha. Lakini bila Tony Arsenal haibebi ubingwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini bado kuna habari inayosema Feitoto aachwa tena Stars. Feitoto aachwa tena Stars, Mgana Freshi Tabora United. Hizo ni heka heka sasa, Mgana Freshi Tabora United. Lakini Masoni azua taharuki Manchester United. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema Dr. Samia azidi kupewa tano na Benki ya Dunia, ni kuhusu mageuzi makubwa ya kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini toeni taarifa za magonjwa ya mlipuko. Toeni taarifa za magonjwa ya mlipuko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Serikali yapiga stopu leseni. Hizo ni leseni gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ni serikali yapiga stopu leseni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Simba biashara asubuhi, Aziz Ki kambini Burkinabe, wapinzani wa Taifa Stars hapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari, tuangazie gazeti lako la Majira. Kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza habari na kuandika hii ndiyo siri ya ziara ya Samia kuteka vyombo vya habari India. Habari inaendelea ukurasa wa 11. Lakini kandarasi wa maji ujenzi wa hospitali wa Chefua Chongolo. Mkandarasi wa maji ujenzi wa hospitali wa Mchefua Chongolo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira, inaendelea ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema waliounguliwa maduka Kariakoo wafanya vurugu. Waliounguliwa maduka Kariakoo wafanya vurugu. Rais Samia afichua uozo mambo ya nje. Hii ni wizara ya mambo ya nje. Rais Samia afichua uozo wizarani hapo. Ni pamoja na ajira kupeana mapema, undugu hamisha hamisha, ukosoaji uteuzi mabalozi wanaoharibu kukaa pembeni, atema cheche. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4, Ummy naye afunguka fursa ziara nchini India. Ummy Mwalimu naye afunguka fursa ziara nchini India. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini dhahabu za milioni 562 za naswa zikitoroshwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa 5 inasema dhahabu za milioni 562 za naswa zikitoroshwa. Lakini Ikulu yaanika neema ziara ya Samia India. Ikulu yaanika neema zote za Rais Samia kutembelea nchini India. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Simba wazindua jezi maalum za AFL. Hizo ni jezi mpya, ni uzi mpya unaotulia wa mnyama ndani ya AFL. Lakini kikosi cha ingia kambini kuiwinda Al Ahly. Ni kikosi cha Simba cha ingia kambini kuiwinda Al Ahly. Stars itakayoenda Saudi Arabia hadharani. Hicho ni kikosi kipya cha Taifa Stars ambacho kimetajwa na kocha, ndicho kitakachoenda Saudi Arabia kwa mechi ya kujipima. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema Bashungwa, daraja la Magufuli limefikia asilimia 78 kukamilika. Lakini TANROADS yaibuka kidedea tuzo za utawala wa rasilimali watu. Wadau wapongeza matunda ziara ya Rais Samia India. Vicheko zaidi mikoa ya kusini kwa kupatikana kwa soko la uhakika la mbaazi na korosho. Wakulima wasema Rais Samia aendelee kuzunguka dunia kutafuta suluhu ya matatizo ya Tanzania hasa masoko na teknolojia. Lakini wasomi wasema anatekeleza kwa vitendo ahadi yake ya kuhakikisha anaifungua Tanzania kimataifa. Hiyo ni ziara ya Rais Samia, wadau wampongeza. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia, ubalozi si sehemu ya walioharibu, anayeharibu ni kuachana naye. Asema ubalozi sio sehemu ya watu wanaoharibu, aliyeharibu ni kuachana naye. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Ali Salim aitwa Taifa Stars kuivaa Sudan. Ali Salim aitwa Taifa Stars kuivaa Sudan. Simba yazindua jezi mpya maalum kwa michuano ya Afrika. Simba yazindua jezi mpya maalum kwa michuano ya Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tuangalie kimataifa, habari inayosema Victor Rogi athibitisha kujiunga Barcelona. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele, linaanza na habari inayosema daraja la Magufuli lafikia asilimia 78. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Miaka miwili ya Rais Samia, Shinyanga yapokea bilioni 34.7 sekta ya afya. Hiyo ni habari inayosema daraja ya Magufuli lafikia asilimia 78. Lakini TARURA Morogoro yajidhatiti kusimamia mikataba ya ujenzi wa barabara. TARURA Morogoro yajidhatiti kusimamia mikataba ya ujenzi wa barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika Simba yazindua jezi mpya za AFL. Lakini Tanzania yapangwa kundi F AFCON. Tanzania yapangwa kundi F AFCON, kundi hilo likiwa na Morocco, Congo, Zambia na Tanzania. Hiyo ni kundi la Tanzania. Lakini kimataifa, Saudi Arabia wamjaribu Karim Benzema. Saudi Arabia wamjaribu Karim Benzema. Lionel Messi kuondoka Inter Miami kwa mkopo. Lionel Messi kuondoka Inter Miami kwa mkopo. Lakini kitita cha Joao Felix hadharani. Kitita cha Joao Felix hadharani. Hizo ni habari za kimataifa za michezo na burudani.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.